Siwezi.
And I say, God,
Huku moyoni nasema Mungu,
the God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
do what only you can do.
wewe tu ndio utaweza.
Make Gabriela say yes.
Mfanye Gabriela aseme ndio.
I peek with my eye,
Nafungua macho kidogo namna hii,
and she's standing there with all her beauty.
na amesimama hapo na urembo wake wote.
Yes.
Akasema ndio,
Hallelujah! God is good all the time.
Mungu ni mwema wakati wote.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, when you come with Jesus,
Unaona, unapoambatana na Yesu
He will restore your original value.
atairejesha thamani yako yenyewe halisi.
He will restore your original value.
Atairejesha thamani yako halisi.
He's my everything.
Yeye huyu Yesu ndio kila kitu kwangu.
He makes me valuable.
Yeye ananifanya niwe wa thamani.
He sees me when no one sees me.
Ananiona kwa namna ambayo hakuna mtu anaweza kuniona.
He picks me up when no one picks me up.
Ameninyanyua juu kutoka chini ambapo hakuna mwingine angeweza kuniona.
He saves the tears that I'm crying in my room all alone.
Yeye peke yake ndio aonaye machozi yaliyokuwa yakitoka nikiwa chumbani peke yangu.
Only my Jesus does that.
Huyu Yesu peke yake ndio Yesu wangu peke yake awezaye hayo.
You want to walk with Jesus today?
Unataka kutembea na Yesu leo?
Hallelujah. You see, another thing that is happening
Kitu ambacho kinatokea kingine,
is that Jesus welcomes you into his family.
Yesu anakualika uingie kwenye familia yake.
Hallelujah.
Haleluya.
He welcomes you into his family.
Anakualika wewe kwenye familia yake yeye.
And I will read from Hebrews chapter 4
Na tasoma kwenye Waebrania sura ya 4
and verse 16 right now.
na mstari wa 16 sasa hivi.
This is what the Word of God says.
Hiki ndicho ambacho neno la Mungu linasema:
Let us then approach the throne of grace with confidence so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need.
basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, some people, I get so sad when Christians are scared of God.
Unafahamu kuna baadhi ya watu wana huzuni sana kwa sababu wanapotetemeka kwa kumwogopa, kwa kumhofu Mungu.
When Christians hasn't understood who God is.
Mkristo anapokuwa hajaelewa Mungu ni nani kwake.
When Christians all over the world,
Wakristo ulimwenguni kote,
maybe they've done something that they shouldn't.
sorry, au pengine wametenda mambo ambayo hawakupaswa kutenda,
Maybe they have done something they shouldn't. And instead of running to God,
badala ya kukimbia kumwelekea Mungu wanainamisha vichwa chini.
they are putting their head down and saying, you see, the Bible says, let us then with confidence
Unafahamu Biblia inasema basi kwa ujasiri
enter to the throne room of God and his throne of grace,
na tuingie kwenye kiti chake cha rehema tuweze kupata rehema,
so that he can help us when we need it.
ili iweze kutusaidia wakati tunapokuwa na mahitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
We have a God that is not mad at us.
Tuna Mungu ambaye si Mungu aliyetukasirikia.
When you are in need of help, he wants to help.
Unapokuwa na hitaji, Mungu yupo kukusaidia.
But so many times we are shying away like this.
Lakini mara nyingi kwa aibu tunageuka na kuendelea kando.
And we are saying like this,
Na huwa mara nyingi tunapokuwa mbele zake tunakaa namna hii,
I cannot go to God right now.
na unasema siwezi kwenda kwa Mungu mara hii,
I need to fix this by myself first.
inabidi nijitengeneze kwanza, niwe msafi, ndipo niende kwa Mungu.
And then we are trying to put on religious makeup.
Alafu tunajaribu kupaka urembo wa kidini usoni.
What is religious makeup?
Ninamaanisha nini kusema urembo wa dini?
Something that makes us look a little bit better than we really are, huh?
Kitu ambacho kinakufanya uonekane mrembo kidogo kuliko uso wako vile ulivyo.
We try to fix ourselves before we come to God.
Kwa hivyo tunajaribu kupaka urembo wa dini kabla hatujampeleka, hatujaenda kwa Mungu.
That is not the word of God.
Hiyo sio neno la Mungu.
He says, let us then step boldly
Inasema basi na tukaribie kwa ujasiri
into the throne of grace
kwenye kiti cha neema
so that he can help us
ili yeye atusaidie tunapohitaji.
when we need it. Hallelujah.
Haleluya.
I get so sad when I see a Christian saying like this,
Ninapata huzuni ninapoona Mkristo anapokuwa namna hii muda wote.
I am not worthy, I am not worthy.
Muda wote wewe ni Mkristo na umesema mimi sina thamani, sina thamani, mimi si kitu, si chochote.
I can see heaven in front of me.
La kama ninaweza kuiona mbingu mbele yangu,
I can see God saying like this,
ni kama namuona Mungu amesimama namna hii.
why is my sons and daughters not coming to me?
Anasema, kwa nini wana wangu wa kike na wa kiume, kwa nini hawanisogelei mimi niwasaidie?
They are falling down. Why don't they come to me?
Wanaanguka chini peke yao, kwa nini wasinijie mimi?
I want to help them. Why are they not coming to me?
Nataka niwasaidie, kwa nini hawaji kwangu niwasaidie?
Why are they trying on their own all the time? Why don't they come to me?
Kwa nini wanajaribu kujisaidia kwa njia zao wenyewe?
The Bible says, let us with confidence come in front of God
Biblia inasema kwa ujasiri na tujongee kwenye kiti cha neema
so that he can help us in time of need.
ili atusaidie wakati wa mahitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, when I lived in Africa, I lived there 5 years.
Unafahamu kwa kipindi cha miaka 5 niliyoishi Afrika,
And I was very young. I was only 20 years old.
na katika hiyo miaka 5 wakati huo nilikuwa kwanza nina miaka 20,
And one time I was in Ethiopia for 14 months straight without seeing my mom, dad, or my siblings or any friend.
na kuna wakati kwa miezi 14 nilikuwa Ethiopia pasipo kuwaona mama ama baba ama ndugu.
14 months in Africa in the desert.
Miezi 14 kwenye jangwa Afrika.
And I thought, I wonder if my mom and dad recognized me.
Na wakati huo nikijiangalia nikasema sijui hata kama baba na mama wanaweza kunitambua.
And finally, I got a flight ticket back home to visit them for 1 week.
Ghafla nikapata ndege ya kwenda kuwatembelea huko nyumbani kwa muda wa wiki moja.
So I packed my suitcase and I flew home to Sweden.
Nikachukua begi langu na kupanda ndege kurudi Sweden.
And when I came up to my house where I grew up,
Na nilipofika kwenye nyumba ambayo nimekulia,
I was about to go in because my parents lived there.
nilikuwa nakaribia kuingia ndani kwa sababu wazazi wangu wanaishi pale,
But I think to myself,
lakini nikajisemea mwenyewe,
what if they don't remember me?
vipi ikiwa hanikumbuki?
What if they don't know who their son is?
Vipi kama wakiniona hawatamtambua mwana wao ni amekuwa nani au ni nani?
So I have two options.
Kwa hivi nikawa na namna mbili za kuchagua.
Put your fingers up and say two.
Nyanyua vidole juu namna hii, sema mbili.
I have two options.
Nilikuwa na njia mbili za kuchagua.
Either I can open up the door and walk in,
Moja ya kwanza, nifungue mlango niingie ndani,
or I can knock.
au nigonge mlango wanifungulie wenyewe.
I am the son in the house, I just don't know if they will recognize me.
Kwa sababu mimi mwenyewe nikijiangalia ninashaka, sijui kama wakiniona watasema huyu ndio mtoto wetu yule yule.
But let me tell you, there is always a hidden third option.
Lakini wacha nikwambie, lakini siku zote pana njia ya tatu isiyoonekana.
I put my suitcase down,
Nikaweka begi langu chini,
I took 3 steps back,
nikapiga hatua tatu nyuma,
and then I ran towards the door,
nikapiga mbio kuelekea mlangoni,
and I kicked the door open.
nikapiga teke mlango ukafunguka.
And I said, Mom and Dad, I am home.
Nikasema, baba, mama, nimeingia ndani ya nyumba,
Your son is home.
mwanenu amerudi nyumbani.
And they are sitting in the living room and watching TV.
Walikuwa wamekaa katika chumba cha mapumziko wakiangalia TV.
After 14 months, they are sitting and watching TV when I'm coming home.
Kwa miezi 14 wao wamekaa kuangalia TV wakati mimi ninarudi.
And they are saying, oh, hello, Samuel, welcome back.
Bila kuinuka sema, Samuel, karibu karibu.
Huh, I don't really care that day. You know why?
Ile siku mimi sijali. Kwa nini unajua?
Because if I've been away from my culture for 14 months,
Kama nilikuwa kwa miezi 14 nje ya nchi,
there are some other things on my mind.
kuna mambo ambayo mengine kwenye ufahamu wangu
I'm going to the kitchen.
kwamba ninakwenda jikoni,
I'm going to the refrigerator.
ninakwenda kwenye friji,
And I open up the refrigerator.
ninalifungua lile friji
And now I start to eat Everything that I have not eaten for 14 months.
Na kula kila kitu ambacho nakiona kwenye friji,
Everything that I have been longing for.
kila kitu ambacho nimekimisi kwa miezi 14, nikala kila kitu.
I eat everything. I have a long beard at that time. There are
Na wakati huo madevu yalikuwa yameshuka chini kama Osama,
The food is running on my face.
vinadondoka usoni namna hivi.
I'm eating all the meat.
Na kula manyamanyama yote yaliyowekwa pale, mengine yanadondoka dondoka.
I'm eating all my mother's chocolate.
Nikala chocolate za mama zote.
Do you think that I care about asking my mom if I can get the chocolate?
Hivyo unadhani mimi nilikuwa najali eti nimuombe mama, mama na chocolate naomba?
No, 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 I'm the son in the house.
Mimi ni mwana, nimeingia ndani ya nyumba.
Then I start to eat my daddy's sausages and meats.
Nikaanza kula soseji za mzee.
Do you think I care about asking my father if I can?
Unadhani mimi nilikuwa najali eti nianze kumuomba baba, baba naomba sausage?
No way, I am a son in the house.
Sina huo mpango, mimi ni mwana kwenye nyumba.
Listen to me right now.
Nisikilize sasa hizi.
This is where I grew up.
Hiki ndicho ulivyo.
This is where I belong.
Hiki ndicho nilipo, hapa ndipo kwako.
I have a mother and a father that loves me.
Mimi nipo kwenye familia inayonipenda.
Everything that is theirs is mine.
Kila kilicho nyumbani ni cha kwangu.
I am a son in the house.
Mimi ni mwana kwenye nyumba.
With boldness and confidence I am eating.
Paulo anasema una ujasiri unapoingia kwenye mambo hayo.
This is how God wants you to act.
Hivi ndivyo Mungu anataka uwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You are a son and a daughter in the
Wewe ni mwana na binti kwenye nyumba ya Mungu.
If you need something,
Kama unahitaji chochote, unaye baba yako wa mbinguni.
you have a heavenly Father. He says, everything that is mine,
Chochote alicho nacho baba yako ni cha kwako.
I have given you.
Na amesema chochote nimekupa, ni wewe tu kuchukua.
It is yours to take. Why don't you eat and eat and eat?
Mbona kwa nini usile? Kwa nini usichukue? Unashangaa shangaa.
Don't ask, it is given to you.
Kwa nini unashangaa? Unauliza uliza, umekwisha pewa, chukua.
You are a son and a daughter in the house of God.
Kila mtu hapa ambaye ameokoka ni mwana na binti wa mfalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the living God.
Oh, sifa kwa Mungu aliye hai.
Oh, ay, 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 ay.
Ayayay.
Unfortunately, I live in the Americas.
Wewe kwa bahati mbaya ninaishi Marekani.
Sometimes it's hard to preach like an African lion in America.
Saa nyingine kule ni ngumu kuhubiri kwa kasi kama simba namna hii ukiwa Marekani.
But when I come to Africa,
Ila nikirudi huko Afrika sasa.
hey! Ay, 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 ay.
Ayayayayaya.
The devil is in trouble today.
Ibilisi ako na shida sasa.
The devil is in trouble today.
Ibilisi ako na shida leo.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
I will finish here in a few minutes.
Ninakwenda kumaliza ndani ya dakika chache,
But I wanted to say one more thing.
lakini nataka niseme jambo jingine.
When you start to walk with Jesus,
Unapoona wale wawili wakitembea na Yesu,
He will give you tools for your life.
ukitembea na Yesu atakupa vitendea kazi unavyohitaji kwenye maisha yako.
Hallelujah. Turn to Luke chapter 15.
Twende kwenye Luka sura ya 15.
Luke chapter 15.
Luka sura ya 15.
Here is the word of God for you.
Pale pana neno la Mungu kwa ajili yako.
And verse 22.
Mstari wa 22.
But the father said to his servants, quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Bring the fattened calf and kill it. Let's have a feast and celebrate.
Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found. So they began to celebrate.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. There is always a time to start to walk with Jesus.
Kuna daima kuna wakati wa kusimama na kuanza kutembea na Yesu.
If you are here today
Na kama umekuja uko mahali hapa,
and you feel like you have lost your value,
unajihisi kama thamani yako imepotea,
maybe you feel like this son that was away from his father,
au unajihisi ni kama huyu mwana aliyepotea aliyekuwa mbali na baba yake,
he had everything and then he lost everything.
Alikuwa na kila kitu na mara akapoteza kila kitu.
Sometimes life is like that.
Mara nyingine maisha yako namna hiyo.
If you are here this morning
Uko kama upo mahali hapa asubuhi ya leo, unajihisi kama umepoteza vyote.
and you feel like you lost it all, I am telling you, Jesus is not giving up.
Nipo hapa kukwambia Yesu hajakukatia tamaa.
Today he is saying, come and walk with me.
Yesu leo anakuita, anasema twende uongozane nami.
You see, this son, he came back to his father.
Huyu mwana akarejea kwa baba yake.
And I love that story when they are running towards the son.
Nami ninaipenda habari hiyo, wanapoanza kukimbia kumwelekea yule mwana.
The father has been waiting.
Baba ambaye amekuwa akimsubiria mwana
He's running to his son.
akaanza kumkimbilia mwana.
The son is limping, he looks bad and he smells bad.
Mwana akiwa amechoka, yuko hoi, bintaban, ananuka na harufu na kikwapa juu, amepoteza kila kitu,
Lost everything. But the dad doesn't care.
lakini baba hajali, anamkumbatia pamoja na harufu anayonuka.
He's hugging him. One thing with this story,
Kitu kimoja kuhusu habari hii, wacha nikwambie jambo hili.
let me tell you this. What are some things that the father does not say to the son?
Kile ambacho wengi huwa hawajui ambacho baba hakusema alisema kwa mwana.
The father never told the son like this.
Kwa maana baba hakumwambia mwana namna hii.
Where have you been?
Hakuwa na muda wa kumwambia ulikuwa wapi.
What have you done?
Hakuwa na muda wa kumwambia umefanya nini.
Where is my money?
Ile hela niliyokupa iko wapi?
He never asked the son that.
Hakumuuliza mwanae namna hiyo.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because it didn't matter to the father.
Kwa sababu hivyo vitu havikuwa vya maana kwa baba.
The only thing that mattered
Kitu pekee kilichokuwa cha maana kwake
was that the son was back in the house.
ilikuwa ni kwamba mwana amerejea nyumbani.
Hallelujah!
Haleluya!
The son was back in the house.
Mwana amerejea nyumbani.
When we are coming back to Jesus,
Tunaporudi kwa Yesu,
he puts the best robe in the house.
anatuvika, anachagua vazi lililo bora, anatuvisha.
I want you to see that today.
Nataka uone hiyo picha leo.
That is the robe of grace.
Vazi zuri la neema.
All of a sudden, we are walking with God's covering and our Father's covering.
Ghafla tunatembea tukiwa na vazi la Mungu ambalo ametuvisha mwenyewe.
And the grace of God is so